Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, tuko katika leo tumekuja na somo la ujasiriamali. Tunazungumzia ujasiriamali, yaani maana yake tunaelimisha watu kuhusiana na ujasiriamali. Tunaanza na hivi kwamba ujasiriamali ni nini? Ujasiriamali inatokana ni kiunganiko cha maneno mawili, yani jasiri afu mali. Kiswahili wameunganisha imekuwa ni jasiriamali. Kwa Kiingereza they call it entrepreneurship. Sasa kwa sababu sisi ni Waswahili tunatakiwa tuelezane na Uswahili, tusipende kutukuza vya wenzetu. Ujasiriamali unapokuja ni maana ya ujasiriamali tunaweza tukafananisha na neno kama Masai, Morani wa Kimasai wanasema ni jasiri, anaweza kuua simba. Kwa mali zinahitaji ujasiri kama wa kukabiliana na simba. Ujasiriamali uko wa namna mbili, yani tunazungumzia maana za ujasiriamali ziko za namna mbili, ziko aina nyingi, lakini zinazojulikana sana ni maana mbili, yani kwamba kuna maana ya kwanza tunakuja jasiriamali kwa asili, yani kuna mtu au binadamu haijalishi jinsia, umri, ni mjasiriamali kwa asili, yani kazaliwa na zile wanasema vinasaba au element za ujasiriamali. Huyu hafundishwi na mtu yeyote kuwa jasiri wa mali wala haelekezwi, ila yeye anazaliwa moja kwa moja na kuwa mjasiriamali. Maana ya pili ni mjasiriamali kwa kufundishwa, yani kwa kuelekezwa. Ndo kama saizi unakuta wasomi wengi baada ya kuwa na tatizo la ajira, serikali saizi haijaajiri, inawaelekeza, inawafundisha, na kuna masomo ya kuwafundisha watu wawe wajasiriamali. Hiyo ni kwa kuelekezwa, si kwamba hapa hizi maana hazimtofautishi mtu. Kuna mtu mwingine anakuwa na kiashiria, lakini akielekezwa ndo anakishika zaidi. Sasa tukija baada ya kutoka katika hiyo namna ya ujasiriamali, tunakuja jinsi gani ya kuendesha ujasiriamali. Ujasiriamali unakuja kuendesha ujasiriamali, kuna namna nyingi, kwamba mtu unatakiwa uwe na namna nyingi za kuwa mjasiriamali, yani kwamba usiogope katika swala la kujiajiri. Hapo ndo unakuwa mjasiriamali, kwamba kiasi mtu utawezaje kuwa mjasiriamali? Yani hii tunazungumza kwa nini watu wengi si wajasiriamali. Sababu zinazofanya watu wasio wajasiriamali, cha kwanza ni woga na hofu.